Sehemu ya 10 kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Stanley pamoja na rafiki yake walikuwa wameshafika pale makaburini kwa lengo la kwenda kutazama kaburi la Matrida kama ambavyo walikuwa wameelekezwa na mganga kule Bagamoyo. Na walikuwa wamefika kwa mlinzi kusudi waombe sasa waingie makaburini. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Unampata kwa nambari zake za 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa SimuliziMix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Usiache kulike, usiache kushare vile vile. Shida yetu ni moja tu mzee. Ipi hiyo? Mnataka kuanga mapema yote hii? Hapana mzee. Ni kitambo sana lakini najua kumbukumbu utakuwa nazo tu. Kuna binti mmoja hivi alizikwa hapa kinyemela hivi. Alizikwa kama mnyama hivi, maana hakukuwa na dua yote ile iliyokuwa imetendeka. Alizungumza vile Stanley kwa sauti ya chini kidogo. Sikumbuki chochote, alijibu vile mzee Chaka. Alimdanganya tu kwa sababu alikuwa anajua kile kilichotokea siku kadhaa zilizopita juu ya kaburi lile la Matrida kilikuwa si kitu cha kawaida. Sawa, sio kesi mzee. Je, unaweza kutupatia ruksa tulitafuta wenyewe hilo kaburi? Nitakupatia pesa zozote ambazo nataka, alizungumza vile Stanley. Kwa vile mzee Chaka hakutaka kabisa kujihusisha na lolote, alitoa ruksa, ingawa katika moyo wake alikuwa anaamini kwamba vijana hao hawataweza kabisa kuliona kaburi hilo, kwa sababu kwa wingi wa makaburi yaliyokuwepo mahali pale wasingeweza kabisa kulitambua kiurahisi. Sawa, nenye tu, alijibu vile mzee yule ambaye alikuwa ndiye mlinzi maarufu kwa jina la Mzee Chaka, mzee ambaye yupo kama hayupo vile. Sawa, nashukuru, alishukuru Stanley, na kisha wakazama kwenye wingi wa makaburi yale kulitafuta kaburi la Matrida. Kwa kuwa mganga alikuwa ameweka alama, kwa vile ilikuwa ni rahisi sana kwao kuweza kulijua. Waliiona alama kwa mbali, ubesi wakajiongea kulifuata kaburi hilo. Kwingine kwa Inspekta Boniface yeye bila kutarajia alikuwa anaambiwa na mkuu wake kuhusu taarifa ya kuachishwa kazi. Mbali na hilo, pia aliambiwa kwamba hatopokea mafao yoyote yale. Ilikuwa ni jambo ambalo lilimwacha mdomo wazi Inspekta Boniface. Kwa taharuki kubwa sana alihoji kosa lake ni nini ambalo lilikuwa limepelekea mpaka aachishwe kazi. Rekodi zako zote tunazo. Wamesababisha vifo vya makamanda wenzako na mpaka sasa hivi hawajulikani ni wapi walipo. Hauna maelezo yoyote ya kutosha, lakini pia umekuwa ni kamanda mpenda rushwa kuliko kawaida. Boniface, hauna ujanja, unaharibu mwenendo wa kazi yako, na hii ni taarifa kutoka uongozi wa juu kabisa. Kwa hivyo basi, vua mkanda, vua kofia yako pamoja na viatu, na kuanzia sasa wewe ni raia wa kawaida tu. Nitaishi vipi mimi mjini hapa? Nitaumbuka kamanda mimi. Hebu fanya kila linalowezekanalo kusudi nirudi ofisini please. Naahidi kwamba nitakuwa mtiifu na mstahimilifu vile vile, alizungumza vile afande Boniface huku akiwa anatetemeka. Kijasho chembamba kilikuwa kinamvuja tu. Alizungumza vile Inspekta Boniface. Suala hili la kuachishwa kazi lilikuwa limemvuruga mno. Toka ofisini. Naomba uondoke kabisa kabla sijakutia ndani, kamanda mkuu alisisitiza vile. Inspekta Boniface hakutaka kabisa kuelewa. Alipiga magoti chini huku akiwa anaendelea kuomba msamaha. Kamanda Johnson, kuja upesi hapa. Kamanda mkuu alipaza sauti kumuita Kamanda Johnson, naye alitii wito wake haraka sana. Alipiga saruti. Mtie ndani wewe mpuuzi hapa, alizungumza vile kamanda mkuu. Inspekta Boniface alinyanyuka, alitoka ndani. Wakati ule alikuwa analia machozi tu. Hakuamini kabisa kama ni kweli hatima ya maisha yake imefika hapo. Alionekana kuchanganyikiwa sana. Aliwaza ataishi vipi. Mawazo yalimpasua kichwa chake sana. Shida ilikuwa ni maisha magumu ambayo alikuwa anayaona mbele yake. Kule ofisini karandinga la polisi liliwasili. Katika gari ile anashuka kamanda mkuu Pesi. Anazama ndani ya ofisi huku akiwa anaonekana kuchacha kweli kweli. Mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni Kamanda Johnson. Yuko wapi Inspekta Boniface?
Kamanda huyo mkuu alimuuliza vile Johnson. Swali hilo lilimshtua sana kamanda. Mbona sikuelewi? Umemwachisha kazi muda sio mrefu alafu mara hii unaniuliza tena mimi? Ah, kamanda, hebu acha masihara bwana. Mimi nimemfukuza kazi? Kamanda aliuliza vile. Ndio. Na tena ile manusura umtie ndani kabisa. Alijibu vile kamanda Johnson. Hapana, sio mimi. Lakini wewe utakuwa umechanganyikiwa kidogo maana unaletea masuala ya sinema hapa. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Makamanda wale walipigwa na bumbuazi hata wasielewe kabisa ni shetani gani aliyekuwa amezunguka mahali pale. Kamanda mkuu hakuwa amehusika kabisa na suala hilo la kumwachisha kazi Inspekta Boniface. Haya ni maajabu kabisa haya. Kustaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kamanda Johnson alijisemea vile. Kile kilichotokea kilimwacha kwenye hali ya kushangaa kweli kweli. Lakini wakati hali hiyo ya taharuki ikishika hatamu kwenye kituo hicho cha polisi, nje umbali kidogo na jengo hilo la polisi alionekana kamanda mkuu mwingine akiwa anatembea. Muda mfupi baadaye kamanda huyo alibadilika akawa Matilda. Na kumbe yule aliyekuwa amemfukuza kazi Inspekta Boniface hakuwa kamanda mkuu, bali alikuwa ni Matilda ambaye alichukua umbile la kamanda mkuu ili amwachishe kazi Inspekta Boniface. Aliacha tabasamu murwa binti huyo, kwa macho ya kawaida hakuwa anaonekana. Aliangua kicheko mara baada ya kuona kwamba amemaliza shughuli muhimu. Alipokatisha kicheko chake alizungumza. Mpaka kufikia hatua hii basi tayari Inspekta Boniface uko matatani. Maana nitakuua siku sio nyingi. Alfajiri tu kabla hata jogoo hajawika. Dhambi ile ambayo ulifanya ndio yatakuwa malipo yako. Uliojua washenzi wote walioniua mimi, lakini ukathamini pesa kuliko haki ya kuwafunga wale washenzi. Kwa kinywa chako ukanena walioniua ni watu wasiojulikana. Kwa hivyo basi, kwa taarifa yako, nitakuua na kisha nikupoteze sehemu isiyojulikana pia. Mzimu wa Matilda ulizungumza vile kwa uchungu sana, kisha ukapotea mahali pale. Jioni ilipoingia, alionekana Inspekta Boniface akiwa kwenye moja kati ya kumbi ya starehe akipata moja baridi moja moto. Kabla huyo aliamua kunywa pombe akiwa anaamini kwamba atapunguza usongo wa mawazo uliokuwa umeuteka kichwa chake. Kitendo cha kuachishwa kazi kilimchanganya mno Boniface asijue kabisa kwamba yule kamanda aliyekuwa amempatia ujumbe wa kuachishwa kazi alikuwa sio kamanda, bali ulikuwa ni mzimu wa Matilda uliochukua muonekano wa kamanda. Kabla huyo alilewa sana siku ile. Wakati akiwa anaendelea tu kunywa pombe, upande mwingine kijana yule wa kuitwa Rajesh alitoka selo kwa dhamana. Alijisifu sana kijiweni kwamba yeye ni hatari na wala haitokuja kutokea mtu yeyote wa kumkwamisha dhamira yake. Mimi noma mimi. Sio rahisi kabisa washikaji kumkwamisha Rajesh. Nimerudi uraiani na kwenda kule ni kama nimejiparulia mkosi. Usiku wa leo inatakiwa nikapate mrembo wa kwenda kuondoa gundu. Alizungumza vile kijana huyo. Hivyo unahisi kwamba hiyo tabia yako sisi tunaipenda, si ndio? Utajisikiaje siku moja ukigundua kwamba binti yako anaingiliwa kinyume na maumbile na mwanaume? Acha tabia yako Rajesh bana. Kuna leo na kesho brother. Mmoja kati ya vijana aliyekuwepo mahali pale alimwambia vile kijana huyo. Alishika sana Rajesh. Alipokarisha kicheko chake alizungumza. Kila mmoja anayo aina ya maisha yake aliyochagua kuishi. Na alafu hapa mjini hutakiwi kabisa kumpangia maisha yake ya kuishi. Kaa ukijua kwamba hata shetani alikuwa malaika. Mara baada ya kuzungumza vile, Rajesh akawasha pikipiki yake na kisha kuondoka. Alipokuwa njiani alimuona binti moja akiwa anatembea. Binti huyo alikuwa amevaa nguo za kikahaba. Alikuwa anatembea haraka haraka tu. Maumbile yake binti huyo yalimvutia sana Rajesh. Hima alipunguza mwendo wa pikipiki yake kwa dhumuni la kuzungumza naye. Lakini kabla hajamkaribia, ghafla mbele yake ilitokea gari ndogo aina ya Noah. Nayo pia ilionekana kupunguza kasi kwa dhumuni la kuzungumza na binti huyo ambaye alikuwa anaonekana kuvaa nguo zilizokuwa zinavutia kweli kweli. Muda ule ule pia kwenye giza totoro alionekana Inspekta Boniface akiwa anakuja mahali pale. Kabla huyu alikuwa amelewa. Alikuwa anayumba yumba barabara yote akiwa anazungumza yeye mwenyewe tu. Lazima jambo hili litekelezwe. Hakikisha unafyatua risasi kwa makini kweli kweli. Sambaratisha ubongo wake wote. Sauti kutoka ndani ya gari ile aina ya Noah ilisikika ikiwa anazungumza vile. Hilo wala halina shaka Madam Sandra. Utaona shaba yangu ilivyo makini. Sauti nyingine alijibu vile.
Amenikosea sana huyo kijana. Inatakiwa afe mapema tu. Madam Sandra aliongeza kuzungumza vile. Mwanamke huyo alipania kweli kweli kumuua kijana Stanley kwa sababu alikuwa amemsababisha binti yake ajiue mara baada ya kujijua kwamba alikuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Ikiwa aliyekuwa amemwambukiza virusi hivyo alikuwa ni kijana Stanley, mwanamke huyo alipania kumuua kwa kumpiga risasi. Safari hiyo ilikuwa ni ya kuelekea nyumbani kwa kijana huyo. Sawa, nitakuwa makini, alijibu vile mtu huyo aliyekuwa naye kwenye gari Madam Sandra. Haya, ongeza kasi twenzetu sasa, aliamrisha vile mwanamke huyo. Dereva aliyekuwa akiendesha gari hiyo aliongeza kasi. Rajesh alishusha pumzi ndefu. Aligeuka kuitazama gari ile na kisha akajisemea, alimanusura kitumbua changu akitia mchanga hawa. Alipomaliza kuzungumza vile naye akaongeza kasi kumfuata binti huyo. Alipomkaribia akamsalimia kwa sauti ya chini iliyojaa matamanio makubwa ndani yake. Naitwa Rajesh. Sijui mwenzangu anaitwa nani? Na vipi, wapi unakwenda usiku wote? Hauogopi vibaka? Da, kiukweli umenivutia sana binti, uongo dhambi. Sema na mimi basi mrembwe, mbona ufanani kabisa jinsi ambavyo nakaa kimya? Yote alikuwa anazungumza kijana Rajesh tu. Alikuwa anamsemesha binti huyo pasipo kujibiwa neno lolote lile. Lakini licha ya Rajesh kutokujibiwa neno, bado alikuwa anaendelea tu kuzungumza naye, na mwisho wa siku binti yule alizungumza. Maneno mengi ya nini? Sema lengo lako ni nini? Tumeonana leo, inatakiwa tumalizane leo leo. Tangaza dau lako basi. Eti asante sana kwa kujua dhamira yangu. Basi panda chombo tuondoke, alijibu vile Rajesh huku akiwa na uchu mwingi katika moyo wake. Tuondoke? Wapi sasa? Inawezekana una nia wewe, kwa hivyo wewe nenda zako tu, alizungumza vile binti yule kwa hasira kweli kweli. Rajesh kwa kuwa alikuwa na uchu mwingi, tamaa ilikuwa imeuvaa moyo wake. Kando yake aliona eneo ambalo lilikuwa limejaa giza na nyasi fupi fupi. Yalikuwa ni makaburi ya Kinondoni. Makaburi hayo hayakuwa na uzio wowote ule, kwa kuwa dhamira yake ilikuwa ni kufanya mapenzi na binti huyo aliyekuwa amemuona mara moja tu akawa amemtamani. Basi hakuona haja ya kupoteza muda. Eneo hilo akaona kwamba linamfaa kabisa kwa shughuli hiyo. Basi tuzame hapo mbele kidogo tu tumalizane. Mfukoni na shilingi 20,000 tu hapa, alizungumza vile Rajesh. Hawezi kunichafua mimi kwa pesa hiyo, lakini kwa kuwa unaonekana una hamu kubwa, basi acha nikusaidie, alizungumza vile binti huyo, na kisha wakaelekea ndani ya makaburi yale. Kwenye moja kati ya kaburi ambalo lilikuwa limejengwa na marumaru nzuri zilizokuwa zinang'aa, ndipo ambapo Rajesh aliona kwamba palikuwa panafaa kufanya mambo yake. Hakujua kabisa kwamba safari hii alikuwa amedondokea sehemu ambayo sio sahihi. Walikubatiana na kisha kupeana mabusu moto moto, ile kabla jambo kuwa halijafanyika binti huyo akahitaji pesa yake kusudi aishika kabisa. Kuna wasiwasi na mimi? Aliuliza vile Rajesh. Nipe changu kabisa bwana. Ningekuwa na wasiwasi juu yako kama nisingekubali kufika huko kote. Sehemu yenyewe inatisha kama unavyoona hivi, alijibu vile binti yule. Njaa yako tu bwana. Okay, sawa, shika pesa yako basi. Bila kubidi sasa ushughulike ipasavyo, alizungumza vile Rajesh sanjari na kumpatia pesa ya binti huyo, naye alizipokea akazihifadhi kifuani mwake. Kwa mara nyingine tena wakakumbatiana, lakini wakati Rajesh akiwa anampapasa binti huyo sehemu mbalimbali za mwili wake, miali ya radi ikawa inamulika kila pande katika makaburi yale. Hali hiyo iliendelea tu, hatimaye ikamtia hofu sana Rajesh. Akajingatua kwenye mwili wa binti huyo, akatazama huko na kule. Moyoni alikuwa amejaa hofu kweli kweli. Aliporudisha macho yake kwa binti yule, akastaajabu kumuona akiwa amebadilika. Uzuri wote ulitoweka. Alikuwa akitokwa na damu katika mdomo wake. Macho nayo pia yalikuwa yamebadilika. Yalikuwa kama macho ya nyoka. Hakuwa mwingine bali ulikuwa ni ule mzimu wa Matilda. Rajesh alipiga yowe sana wakati ule alikuwa anataka kukimbia, lakini hakuweza kwa sababu miguu yake ilikuwa ni mizito haswa. Hali hiyo ilimfanya alie na kusaga meno. Alikumbuka maneno yale ya kijana Vasco aliyokuwa amemwambia juu ya mzimu wa kahaba uliopo mjini. Mzimu huo ulikuwa unaua vibaya sana vijana wale wenye tamaa na wanawake. Alikumbuka maneno hayo. Naomba niache usiniue, alikuwa anazungumza vile kijana Rajesh. Lakini kwa kuwa Matilda nia yake ilikuwa ni ile ile kulipa kisasi na kumuua mwanaume yote atakayemtamani kingono, Kwa hivyo hakuwa na sababu ya kumwacha kijana huyo kwa kuwa naye alikuwa amemtamani vile vile. Ghafla mwanga mwembamba mithili ya shoti ya umeme kutoka angani ukashuka kwa hasira, ukamrarua vibaya mno Rajesh, na huo ndio ulikuwa ni mwisho wa maisha yake pale pale. Mara baada ya kufanya jambo hilo, alicheka sana Matilda. Mahali pale palitawaliwa na giza totoro. Radi pamoja na ngurumo za hapa na pale zikashika hatamu, na huku sauti za ajabu ajabu nazo zilikuwa zinatawala. Sasa akapotea mahali pale, akaibukia ng'ambo ya barabara kubwa iliyokuwa inapitwa na magari kwa wingi, huku alionekana yupo kwenye mavazi mengine kabisa. Ulikuwa ni usiku wa saa 7. Alikuwa anatembea kwa mwendo wa madaa Matilda, na mwisho wa siku alipotea tena katika eneo hilo. Kule kwenye jumba la kifahari alionekana kijana Stanley akiwa ameuchapa usingizi tu. Alikuwa amelala fofofo, lakini wakati usingizi umemkolea, nje ya jumba lake alitokea Matilda kwa mara nyingine tena. Muda mfupi baadaye binti huyu alibadilika na aliingia kwenye umbile la nyoka na kisha akatambaa kuingia ndani. Alipenya dirisha akatokezea ndani ya chumba kile ambacho Stanley ama Lava Boy alikuwa amelala. Nyoka yule alijisogeza kwenye kona ya chumba kile, na punde si punde akarudi kwenye umbile la kawaida. Matilda alimtazama mwanaume huyo ambaye ndiye aliyekuwa mpenzi wake enzi za uhai wake. Alihuzunika sana kwa sababu agizo la Malkia wa Kuzimu ilikuwa ni kutaka mtu huyo afe. Ikiwa anayetakiwa kumuua alikuwa ni Matilda mwenyewe. Ujio huo ulikuwa ni kutaka kufahamu kitu kingine kabla hajamuua. Kitu chenyewe ambacho alikuwa anahitaji kufahamu ilikuwa ni mahali ambapo alikuwa amezikwa mama yake mzazi kwa kipindi hicho, kwa sababu ni miaka mingi sana imekatika hajaonana naye. Lakini pia Matilda alikuwa anataka kujua sehemu alipo baba yake wa kambo ambaye ndio kilikuwa ni chanzo cha matatizo yote mpaka kupelekea kujikita kwenye biashara ya kuuza mwili wake, biashara ambayo mwisho wake ilimgharimu uhai wake. Binti huyu alifungua kinywa chake na ghafla katika mdomo wake ukatokea mvuke ambao ulielekea pale kitandani alipokuwa amelala Stanley. Maajabu ni kwamba mvuke ule ulipomvaa Stanley, alinyanyuka na kisha kuketi kitandani kwa hajitambui kabisa kwenye ulimwengu wa kawaida. Hali ya kuwa kwenye ule ulimwengu mwingine kila kitu alikuwa anakielewa. Stanley, aliita vile Matilda. Sauti yake ilikuwa inajirudia mara mbili mbili. Naam, Stanley aliitika vile. Mama yangu yuko wapi? Na ni wapi alipo yule babangu wa kambo? Mama yako kwa sasa ni mlemavu. Nyomba omba tu maeneo ya posta pale. Na kuhitaji msaada wangu. Alikuwa anaamini kwamba mimi ndio chanzo cha wewe kuondoka pasipo kuaga. Mzee Churo naye pia yupo hapa hapa Dar es Salaam. Alikuja na mkewe ambaye ni mama yako na baadaye kumtelekeza. Mahusiano yao yalisambaratika mara baada ya mafanikio ya mzee Chiro. Chiro hakuhitaji kabisa kuendelea kuishi na mama yako. Alimfukuza mlangoni mwake na kisha akaoa mwanamke mwingine. Msongo wa mawazo ulipelekea mama yako kupata ajali ya kugongwa na gari, ajali ambayo ilipelekea apate ulemavu wa maisha. Stanley akiwa ameketi kwenye kitanda chake alikuwa ameyafumba macho yake, alikuwa anazungumza hivyo tu kwa urefu. Alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Maelezo hayo ya Stanley yalimuumiza sana Matilda. Alidondosha machozi huku uchu wa kisasi kwa kile ambacho atamfanyia baba yake wa kambo mzee Chiro ukizidi kumjaa pima. Aliukumbuka unyama wa kikatili aliyokuwa akimfanyia mzee huyo, na zaidi pindi alipokuwa anamtendea unyama huo, pia alikuwa anamwambia kwamba iwe siri, asimwambie mtu yoyote ule, yaani hata mama yake mzazi asithubutu kabisa kumwambia, na pindi atakapomwambia basi kifo ndicho itakuwa hukumu yake. Kila kitu alikuwa amefahamu kutoka kwa aliyewahi kuwa mtu wake wa karibu, na sasa ilikuwa imebaki kazi moja tu, nayo ni kummaliza kijana huyo kama ambavyo Malkia wa Kuzimu alivyokuwa amemuasa, na huku akiwa amemsisitiza kwamba afute kabisa neno mapenzi katika ubongo wake. Lakini kabla Matilda hajafanya jambo hilo kwa Stanley, alikumbuka kwamba bado alikuwa hajamalizia na neno la kijana ambaye anaitwa Vasco, mtumwa aliyekuwa ametumwa na sauti kutoka juu angani, sauti ambayo ilimtaka atangaze kwa vijana wenzake kuhusu kurejea kwa mzimu huo wa Matilda. Lazima ujue kwamba neno langu ni sheria na lazima litekelezwe. Kwa hivyo utarudi duniani na nguvu zako ukishirikiana na dada zako, lakini pia kupaswa ujue kwamba kuna mtu mwingine ambaye anapaswa kuuawa mbali na Lava Boy, anaitwa Vasco.
Huyo kwa binadamu kabisa kwa ambavyo zinazidi kwenda ndio anazidi kupata uwezo wa ajabu zaidi. Usipomuua mapema anaweza kukwamisha malengo yako. Kwa hivyo basi nakupasa ufute kabisa neno penzi Matilda. Agizo langu kwa Lover Boy linatakiwa kutimia. Lazima afe. Maneno hayo yalikuwa yanajirudia tu. Pia yalikuwa na maneno ya Malkia wa Kuzimu aliyokuwa akimwambia Matilda kipindi binti huyo alipokuwa kuzimu. Maneno hayo Matilda alikuwa anayasikia kwa mbali akijirudia mara mbili mbili ubongoni mwake. Kwa mara nyingine tena alifungua kinywa chake. Mvuke ule ule ambao ulikuwa umemvaga Stanley ukamrejea tena kinywani mwake. Stanley akalala kama alivyokuwa amelala awali. Usingizi mzito ulimvaa kwa mara nyingine tena. Na punde Matilda alinyong'onyea na kabadilika kabisa. Aliingia kwenye umbile lake la nyoka kama awali alivyokuwa ameingia, akatoka ndani ya lile jumba la kifahari. Alipofika nje akarudi kwenye umbile la kawaida. Kwa uchungu alizungumza, unatakiwa kufa Vasco, na kisha nikumalize Stanley. Chozi lilimtoka sana Matilda, na punde si punde aliongeza kuzungumza. Baba yangu wa kambo alikuwa ananiingilia kimwili pasipo ridhaa yangu, na yeye ndio alionitoa bikira yangu. Akanionya kwamba nisimwambie mtu yoyote, na alienda mbali zaidi kunitishia kuniua pindi tu nitakapomwambia mama yangu unyama ambayo alikuwa ananitendea. Mzee Chiro Msisiri, jiandae kisaikolojia, maana wewe ni mmoja kati ya watu ambao sitoacha hai. Alizungumza vile kwa hisia kali sana Matilda na kisha alipotea. Lakini wakati Matilda akiwa anapotea kwenye jumba hilo la kifahari la kijana Stanley, na huku akiwa amemweka kiporo kwa dhumuni la kumuua kwanza Vasco ndipo arudi kumuua Stanley. Yule mtu aliyekuwa amepewa jukumu na Madam Sandra, jukumu la kumuua Stanley, alikuwa anafanikiwa kupenya kuingia ndani. Hatimaye anavamia chumba ambacho alikuwa amelala kijana huyo, huku akiwa hana habari kabisa kama alikuwa ametembelewa na Matilda, na wala asiwe na habari kabisa kuhusu kuvamiwa kwa dhumuni la kusambaratishwa ubongo. Alikoki vyema bastola yake na kisha kunyosha mkono kwa dhumuni la kumiminia risasi Stanley. Lakini kabla hajafanya maamuzi hayo, ghafla mwanga mkali kutokea kwenye ule mkufu aliopewa na mtaalamu ulimrarua jamaa. Alitupa bastola chini sambamba na kupiga mayowe. Stanley aliamka kutoka usingizini. Alishtuka kuona bastola sakafuni pamoja na mtu akiwa chini ameshikilia mkono wake ambao ulipatwa na dhoruba. "Wewe ni nani?" aliuliza vile Stanley kwa mashaka makubwa sana. "Naomba nisamehe. Naomba nisamehe tafadhali." Jamaa kujitambulisha zaidi alikuwa anaomba radhi tu. "Ulitaka kunivamia?" aliuliza vile kwa mara nyingine tena Stanley. "Hapana kaka. Nimetuma tu na mtu nije nikuue." "Nani amekutuma?" Kwa hasira sana Stanley alikuwa anauliza vile, lakini safari hiyo hakujibiwa kwa sababu alikuwa anahitaji kujua ukweli. Kwa hivyo alifungua drawer ya kitanda chake, akaitoa bastola na kuikoki vyema sanjari na kuelekezea kwenye kichwa cha mwanaume huyu aliyekuwa amemvamia. "Usiposema ukweli basi leo nakumaliza," alizungumza vile Stanley, kisha akaanza kumhesabia namba. "Ni Madam Sandra amenituma." Mwisho wa siku alizungumza jamaa huyo. Jina hilo halikuwa geni kabisa masikioni mwake. Alikuwa anamkumbuka vyema sana mwanamke huyo, na ndiye chanzo cha yeye kuambukizwa ukimwi. Lakini pia mwanamke huyo ndiye aliyesababisha kifo cha mpenzi wake Matilda ambaye kwa sasa hivi ni mzimu. Mzimu ambao uko duniani kwa dhumuni moja tu ambalo ni kulipa kisasi. Mtu aliyekutuma kusudi uje kuniua, si ndio? Sawa, umekuja mwenyewe ama umekuja na watu wengine? Nimekuja naye. Yeye amebaki huko nje. Tafadhali kaka, naomba nipe msaada wako. Huyo mwanamke hatoniacha salama kabisa. Naomba ulinzi wako tafadhali, alizungumza vile mwanaume yule huku akiwa anatetemeka mwili mzima. Alikuwa anamhofia sana Madam Sandra kwamba akijua hajaweza kumuua basi atamuua yeye. Stanley Dominic kusikia kwamba Madam Sandra yuko nje, haraka sana alifungua kabati la nguo, alivaa koti kubwa jeusi, akachukua bastola yake na kisha akashuka chini kwa dhumuni la kwenda kukabiliana naye. Kwa kuwa alikuwa na hasira naye, licha kwamba alikuwa ameshamuacha na maisha yake mara baada ya kumsababisha baadhi ya mabalaa. Moja kati ya balaa ikiwa ni kuonga madaktari kusudi kijana huyo aongezewe damu yenye virusi na kisha kufanikiwa. Lakini pia mbali na kufanya mpango huo, mwanamke huyo alienda mbali zaidi na kuahidi kwamba atamuua kipindi atakapokuwa anaendelea kumfuatilia.
Liwalo na liwetu. Tayari mimi ni mfu ambaye natembea, aliwaza vile Stanley huku akiwa anashuka ngazi. Kabla hajafika chini akarudi ndani kumchukua yule mwanaume ambaye alikuwa ametumwa. Unahitaji ulinzi, si ndio? Alimuuliza vile kwa sauti ya chini. Ndio brother. Madam Sandra ataniua mimi. Naomba nisaidie tafadhali. Aliendelea tu kusisitiza mwanaume huyo. Alikuwa anamuogopa sana Madam Sandra. Niko tayari kukupatia ulinzi, lakini yakupasa tupambane naye mwanamke huyu sisi pamoja. Sisi kama wanaume kama hatuwezi kabisa kushindwa. Chukua silaha yako na kisha tushuke chini tukamuue na kisha mwili wake tuutupe mbali nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam kusudi tufute ushahidi. Alijibu vile Stanley, na mwanaume huyo alikubali. Alichukua bastola yake na kisha kaambatana na Stanley kwenda kumshambulia Sandra. Na wakati huo mwanaume huyo alikuwa na sintofahamu ya kitu gani kilimkuta pindi alipokuwa anaenda kumuua Stanley. Je, ni kitu gani kitaendelea? Madam Sandra atauawa au namna gani? Na je, mzimu wa Matilda ukirudi kwa Stanley utammaliza ama atakuwa na maamuzi gani? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 12 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Matilda.